Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Sifa zote ni zake Allah subhanahu wa ta'ala, na tumtakie rehma kipenzi chake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hii ni Imamu Daawaa Kakuma channel ambayo inawaletea kila siku umuhimu wa dini, inatufundisha ya kuwa nuru ya dini yetu, muongozo wetu hapa duniani mpaka huko kesho akhira. Na hii channel ni ya watu wote, Muislamu na Mkristo, ama Muislamu na Mkristo, wa dini yoyote, awe Myahudi, Myunani, mpagani, Mhindu, wote wanakaribishwa katika hii channel adhim kabisa. Leo tuna mada. Mada yetu ni gani? Saumu ama Ramadhani. Inasemaje? Vipi kuhusu vitabu kwa hii jambo ya saumu ama Ramadhani? Vitabu vinasemaje? Na hapa tunatumia kitabu cha Qur'ani na Biblia, tunatumia vyote vitabu vilivyopita na hadithi zote tunazitumia. Kwanza, Ramadhan ni nini? Ramadhan ni mwezi, na ushahidi Allah subhanahu wa ta'ala anatupatia katika Qur'an sura ya pili aya 185. Allah subhanahu wa ta'ala anasema shahru ramadhan alladhi unzila fihi alquran, shahru ramadhan alladhi unzila fihi alquran. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ya kwamba mwezi wa Ramadhani, mwezi huo mlioambiwa mfunge ni mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo shahru Ramadhan, shahru Kiarabu ni mwezi. Kwa hiyo Ramadhan ni mwezi miongoni mwa mwezi za Kiislamu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Quran sura ya 9 aya 36, Allah anasema idadi ya miaka mmoja kwa Mwenyezi Mungu ni miezi 12. Kwa hiyo katika hizo miezi 12 kuna mwezi mmoja Allah subhanahu wa ta'ala anasema inaitwa Ramadhan. Kwa hiyo hii Ramadhan ni mwezi uliofanywa na Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah subhanahu wa ta'ala akaupea jina ya Ramadhan. Ramadhan maana yake nini? Ramadhan ni jua kali ama ni kipindi ambacho hali inakuwa sio sawa. Kwa mfano wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kule Maka, ikifika hii mwezi wa Ramadhani, mwezi wa 9, basi hali inakuwa inabadilika kabisa, inakuwa jua kali kabisa. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema Ramadhan, maana yake ni jua kali, hali ambayo sio ya kawaida. Lakini katika hii mwezi wa Ramadhan kuna kitu inachoitwa saumu, na leo mada yetu ni kufafanua saumu kulingana na vitabu vya Allah subhanahu wa ta'ala. Saumu ni nini? Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Quran sura ya pili aya 183, Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam, enyi mlioamini. Waumini ni watu gani? Walmu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Waumini ni wale ambao wanamwamini Mwenyezi Mungu na malaika wake na vitabu vyake na manabii wake, wale ndio waumini. Ukisikia muumini ni yule ambaye alimwamini Allah na akawaamini malaika na akaamini vitabu vilivyoteremshwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Vitabu gani hivyo? Taurat, Zabur, Injili na Qur'ani pia. Kwa hiyo tunatakiwa kuziamini hivi vyote. Kama hujaamini hivyo vitu, wewe sio muumini. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykum siyam, enyi mlioamini mmefaridhishwa, yani mmefanyiwa lazima nyinyi, mmeandikiwa, mmefanyiwa lazima kufunga Ramadhan ama saumu. Kutiba alaykum siyam, mmefaridhishiwa, mmefanyiwa lazima saumu. Katika Qur'an Allah analazimisha hii saumu ni lazima, sio sunna, ni fardhi, mnafaridhishiwa mfunge saumu. Katika Qur'an sura ya pili aya 183. Hii neno saumu Allah anasema kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama vile tulivyowaandikia watu wa kabla yenu.
Watu gani wale? Ni watu ambao walipewa vitabu ama manabii waliopita zamani, kuanzia Nabii Adam mpaka Nabii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wale ambao walikuwa katika hizo enzi zote waliamrishwa wafunge, waliamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala wafunge hii saumu. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama vile alivyo walazimisha kufunga watu wa kabla yetu sisi. Ni watu gani? Tukisoma katika Biblia, kwa sababu gani? Biblia ni kitabu ambacho kimekusanya vitabu vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikiwemo Taurati, Zabur na Injili. Tunasoma kitabu cha Isaya. Isaya ni kitabu miongoni mwa vitabu vya Biblia. Ukisoma Isaya 58 aya ya 5, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, ama Biblia inasema, je, kufunga namna hii ni saumu niliyoichagua? Mungu anasema katika kitabu cha Isaya, kufunga namna hii ni saumu niliyoichagua. Kwa hiyo katika hii mwezi wa Ramadhan ndani yake kuna saumu, na hii saumu maana yake ni kufunga, yani kuachana nao kabisa chakula na kunywa maji na vitu vingine ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameviharimisha mwanadamu akifanya. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu katika hiki kitabu anasema, anatuuliza, je, kufunga namna hivi si ni saumu ambayo niliyochagua? Kwa hiyo hii saumu ama hii kufunga Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye mwenyewe kauchagua, sio kana kwamba Waislamu tu sisi tunasema hapana. Kwa hiyo kila mwanadamu anatakiwa afunge saumu kwa mujibu wa vitabu vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sio hapa tu, na hata tukisoma katika kitabu cha Yoeli 1 mstari wa 14 inasema, Yoeli 1:14, takaseni saumu, takaseni saumu. Kwa hiyo tunatakiwa kuitakasa. Ili uitakase saumu, kwanza ni lazima uitakase nafsi yako. Kutakasa ni nini? Kusafisha. Safisha nafsi yako iwe safi, alafu ndo upate kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini kama hujaisafisha nafsi yako, basi huwezi ukaisafisha Ramadhani ama saumu. Kwa hiyo Yoeli anasema takaseni saumu, iteni kusanyiko la dini. Katika hii siku ya saumu ama mwezi wa Ramadhani, watu wanatakiwa waitwe kusanyiko la kidini. Wapi watu wanakusanyika? Bado andiko inaendelea inasema, wazee na wakusanye wenyeji wote wa nchi waende nyumbani kwa Mungu. Wazee wote, yani inamaanisha kwamba watu wazima wote wakusanye watu, wakuu wa misikiti wote wakusanye watu waende katika nyumba ya Mwenyezi Mungu. Nyumba ya Mwenyezi Mungu ni gani? Qur'ani inatuambia nyumba ya Mwenyezi Mungu ni gani? Ukisoma katika Qur'an sura ya 72, Suratul Jinni aya 18, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wa anna almasajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada, hakika msikiti ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na msikiti ni jengo. Kwa hiyo nyumba ya Mwenyezi Mungu ukisikia ni msikiti. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Biblia anaamrisha watu ya kwamba siku ya saumu, siku ya Ramadhani, watu wakusanyike msikitini ili wasikilize kalma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili watu wakumbushwe. Kwa hiyo ndugu Waislamu na wasiokuwa Waislamu, mnakaribishwa katika hii channel. Leo tumejifundisha saumu katika vitabu vilivyopita. Tumetoa andiko katika Qur'an inayothibitisha kwamba tumelazimishwa sisi kufunga. Qur'an sura ya pili aya 185, 183 mpaka 85, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam, enyi mlioamini mmelazimishwa kufunga. Sio tu katika Qur'an, hata kwa Biblia tumetoa andiko Isaya 58:5, Kwamba Mungu anasema kufunga namna hii si saumu iliyoichagua, saumu ishasema. Na katika kitabu cha Yoeli, Yoeli anaambiwa ya kwamba itakaseni saumu. Kwa hiyo saumu ni kitu muhimu kabisa ilivyotajwa katika vitabu. Sio tu sisi Waislamu tunafunga, hapana. Manabii waliopita wote wamefunga, kando ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumwache Mtume Muhammad, wengine wote, Nabii Isa mpaka Nabii Adam, wote walikuwa wamefunga. Isa katika ama Yesu, Mathayo, tukisoma katika kitabu cha Mathayo, Yesu amefunga siku 40 usiku na mchana. Mathayo 4:1. Unaona? Mathayo 4:1 inasema, kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi, akafunga siku 40. Kwa hiyo Yesu kafunga siku 40 usiku na mchana alipokuwa anakwenda kujaribiwa na Ibilisi, alifunga. Sio tu Yesu peke yake, Nabii Daud katika historia ama Daudi aliyopewa Zaburi alikuwa anafunga. Siku moja anafunga, siku ya pili hafungi. Kwa hiyo hiyo alikuwa ameamrishwa Daud. Na Musa vile vile watu wake na yeye walikuwa wanafunga. Na Musa ni kama Yesu tu. Musa alifunga siku 40 kama Yesu. Kwa hiyo na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaambiwa funga siku 30, mwezi mmoja. Kwa hiyo hii saumu ni kila mtu anatakiwa afunge, sio Muislamu tu. Kwa hiyo ndugu Waislamu na wasiokuwa Waislamu, hii ni channel yako adhim. Kilichobaki hapa ni kupiga subscribe ili uendelee kupata vitu vingine. Tukitoka saumu tunaingia Idi kesho insha Allah. Tunawaandalia mada inayohusiana na Idi ambao Waislamu tunasherehekea, kwa sababu Wakristo wanasema Waislamu wanafanya vitu ambavyo havipo kwenye maandiko. Lakini kesho tunataka kuhakikisha kwenye Biblia inatoka neno Idi, watu wanasherehekea. Leo tumetoa katika Biblia saumu, kesho tunatoa Idi, na kesho kutwa insha Allah kama Mwenyezi Mungu akitujalia afya tunatoa Uislamu ndani ya Biblia kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akipenda. Na hapa tunatumia vitabu vingi kabisa ikiwemo Qur'ani, na hii ni tafsiri ya Qur'ani. Hii ni Biblia yenye nilikuwa naonyesha, na hivi vyote ni vitabu ambavyo vinakubalika katika Ukristo. Hii ni inasema Biblia inatufundisha nini? Hii ni kitabu cha Wakristo na hiyo siku yake itafika. Na hii ni Biblia. Ukiona hivi utafikiri ya kwamba hii ni Qur'ani. Hapana, hiki ni Biblia ya Kisomali, imeandikwa Kisomali, na hiyo siku yake itafika insha Allah. Kwa hiyo piga subscribe ili upate vitu vinavyohusiana na dini yako kila siku, kila dakika, na uwafikishie wenzako ambao sio huko karibu nao, awe Muislamu ama Mkristo, insha Allah mpate neema ya kusikiliza kalma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kesho kuwa tayari kusikia Idi inatoka ndani ya Biblia, na kesho kutwa kuwa tayari kusubiri Uislamu ndani ya Biblia. Kwa hiyo mtu kama uko na maswali kwenye comment unaweza ukaandika swali lako, ama unaweza ukanifuata katika WhatsApp. Namba yangu ni hii hapa 07 13 35 39 46, 07 13 35 35 39 46. Kwa hiyo hiyo ndio namba yangu, unaweza ukanitafuta kwenye WhatsApp insha Allah. Kwa hayo machache, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufanye min alladhina yastami'una alqawl wa yattabi'una ahsan. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.